Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Diocese ya Karagwe ipo chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na inapatikana mkoani Kagera, mpakani kabisa mwa nchi za Rwanda na Burundi, lakini kwa upande mwingine nchi ya Uganda. Na hapa nimekuja kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kukukumbusha baadhi ya matukio ambayo tumekuwa nayo kwa mwaka huu 2023. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Diocese ya Karagwe inatoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za neno la Mungu ambao ndio utume mkuu wa dayosisi hii, lakini pia tunatoa elimu. Katika sekta ya elimu pia tuna shule za msingi, tuna shule za sekondari, tuna vyuo vya kati ambavyo vinafundisha mafunzo mbalimbali. Lakini katika sekta ya afya pia tupo na hospitali, na tukiwa tunajivunia sana hospitali ya Nyakahanga ambayo ipo chini ya dayosisi hii ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu, mimi sipo kwa ajili ya kukueleza hayo yote, ila nimekuja tu kwa ajili ya kukukumbusha baadhi ya matukio mbalimbali ambayo tumekuwa nayo hapa katika dayosisi hii ya Karagwe. Tukumbuke kwamba si matukio yote yatapata nafasi ya kuonekana, lakini yale baadhi tu ambayo tumekuwa nayo katika kipindi cha mwaka mzima. Tukio la kwanza ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 29 ambapo tulimbariki mchungaji Irene Ponsheni Bufule ambaye alibarikiwa tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023 na alibarikiwa akiwa mchungaji nambari 100 kwa wachungaji ambao wanapatikana katika dayosisi ya Karagwe ambao wako hai. Lakini mwezi wa 12 tumebariki wachungaji wengine watano kwa mkupuo ambao wamebarikiwa siku maalum ya kutabaruku kanisa kuu la uaskofu la dayosisi ya Karagwe. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo na maeneo mbalimbali ya misioni ambayo yapo chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, dayosisi hii ya kwetu ya Karagwe. Lakini nikukumbushe eneo moja maarufu ambalo nilikuletea siku zilizopita, eneo linaitwa Chamengo. Mtazamaji na mfuatiliaji, nilikueleza kwamba ili kufika katika eneo hili lazima utumie mtumbwi, lakini ukitaka kutumia barabara basi utalazimika kupita wilaya mbili tofauti ili kuingia tena katika wilaya ya Karagwe ili uweze kufika katika eneo hili la misioni. Utaanza safari kutoka katika wilaya ya Karagwe, utaingia Bukoba vijijini, utaingia Muleba, utaingia tena Karagwe kwa ajili ya kufika katika eneo hili la misioni. Lakini ukitumia mtumbwi ni rahisi sana kufika, japokuwa mtumbwi nao una kasoro zake. Lazima utumie muda mrefu ukiwa majini na hakuna usalama wowote ule. Kama ambavyo unaweza kuona, basi hii ndo njia ambayo inaweza kukufikisha kirahisi katika misioni ya Chamengo. Msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, katika kufanya kazi au katika kutenda kazi lazima basi kuwe na muda wa mapumziko. Watumishi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe tukapata nafasi ya kupata mapumziko kidogo, yani retreat nchini Burundi. Huku nako tulipata nafasi ya kujifunza vitu vingi, lakini tukaona mambo mengi pia. Wapo ambao wanaweza kusafiri mwendo mrefu sana na kufika wanakokwenda bila kulipa nauli, kama ambavyo unaweza kuona wanavyosafiri. Msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, Diocese ya Karagwe, tumekuwa na mkutano wa Injili wa Uamsho. Huu ni mkutano wa Injili wa Afrika Mashariki ambapo maelfu ya watu walipata kufika katika ofisi za kanisa kuu Lukajange na kupata huduma ya neno la Mungu kwa kipindi chote cha siku 5 ambapo tulikuwa katika maeneo hayo. Watu walifunguliwa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba watu wa dini mbalimbali waliweza kuhudhuria katika mkutano huu na tulipata neema ya kuhudumiwa na wachungaji na maaskofu wa makanisa ya Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini Church of Uganda, na pia tulipata neema ya kuhudumiwa na maaskofu kutoka katika kanisa la Anglikana hapa Tanzania. Msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, hatukuishia hapo. Kila mwaka Diocese ya Karagwe inaadhimisha maadhimisho ya kukumbuka kuanzishwa kwa diocese hii.
Tukumbuke kwamba dayosisi hii imeanzishwa tangu tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 1979. Sijui wewe unayenisikiliza kwa sasa ulikuwa wapi? Ninamaanisha mwaka 1979 ambapo kwa mwaka huu tumeadhimisha miaka 44 tangu kuanzishwa kwa dayosisi ya Karagwe. Katika kusanyiko hili na kukumbuka kuanzishwa kwa dayosisi hii, basi tuliwakaribisha kwaya ya Kijitonyama Uinjilisti kutoka Dar es Salaam, na walifika kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo kwa dayosisi ya Karagwe. Na katika tukio hili la kukumbuka kuanzishwa kwa dayosisi ya Karagwe, tulizindua jimbo jipya ambalo kwa sasa ni jimbo teule linalofanya idadi ya majimbo katika dayosisi ya Karagwe kuwa 9. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa mwaka wa 2023, tulifanya tukio kubwa sana la kutabaruku kanisa kuu la uaskofu la dayosisi ya Karagwe. Hili ni kanisa kuu ambalo lilijengwa ndani ya mwaka huu na kukamilika ndani ya mwaka huu. Lile lililokuwepo tulilorithi kutoka kwa wakoloni basi liliweza kushushwa chini, kubomolewa kabisa na kuondolewa wakfu. Lakini mwaka huu tumeweza kujenga haraka sana na kukamilisha ujenzi, na tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 tulitabaruku upya kanisa kuu. Na kwa ajili ya kukumbuka tukio hili kubwa, walibarikiwa wachungaji watano ambao wanafanya idadi ya wachungaji walioko katika dayosisi ya Karagwe kuwa wachungaji 105 ambao wako hai. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, hebu tufunge mwaka kwa kumtazama mchungaji James Kiru ambaye amestafishwa tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Huyu ni mchungaji ambaye ametumika katika dayosisi ya Karagwe kwa kipindi kirefu na leo hii amestafishwa rasmi na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe. Tukumbuke huyu ni askofu wa tatu, lakini mchungaji James Kiru amefanya kazi na maaskofu wote waliotangulia akiwemo hayati Baba Askofu Paulo Mkuta, Askofu Nelson Kazoba wa pili ambaye tayari amestaafu yuko nyumbani, na askofu wa tatu ambaye anaendelea na utume wake Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Leo hii tumepata neema ya kumstafisha Mchungaji Kiru, na nikupeleke moja kwa moja kutazama hotuba ya askofu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza wakati akimstafisha Mchungaji Kiru. Karibu.
Ukiwa mchungaji unadharauliwa sana, hata kama wakati mwingine watu wanakuinamia inamia, lakini hailingani na dharau tunayoipata. Mchungaji akivaa kiatu kidogo, hata kama ni kwa yako, anasema sadaka yetu hiyo. Ukiendesha gari wanasema sadaka yako. Sadaka yenyewe tunaifahamu tunavyoiandikia ripoti, Tunaifahamu. Kwa hiyo kuna kudharauliwa, kuna kulaumiwa na familia, kuna kupungukiwa mfukoni wakati unatunza mali ya kanisa, kuna kuugua. Tena kuugua si vibaya, lakini kwa mchungaji unaugua, unakosa hata muda wa matibabu. Wote wazee wanalalamikia waajiri wao wa zamani, wote wanalalamika kwamba dunia imeharibika. Sijawahi kukutana na mzee anayesifia dunia iko vizuri. Kila mzee anasema dunia imefanya nini? Imeharibika. Wazee wote wana nguo nzuri lakini hawazivai. Wazee hawa msijidanganye eti mnawapa nguo nzuri, hata kuzivaa hawafanyi nini? Hawazivai, na hata wakizivaa hawapendezi tena. Si ndio uzee? Ndio uzee wenyewe. Wazee wote wanapenda kupanda miti wakati hawataifaidi. Wazee wote ni wasikilizaji wazuri wa Radio Karagwe na Fadeco, watakwambia kila kipindi. Haya yote hayajali kipato, hayajali package ya pensheni. Ni maisha ya shukurani kwa mzee, kwa Mungu aliyekujalia uzee. Jambo moja ambalo wanajivunia wazee ni kama hili la Simioni na Ana, wanamshukuru Mungu kwa kuona wokovu. Ndiyo furaha ya wazee. Wanafika mahali Akiona wajukuu, akiona kazi aliyoianzisha inaendelea, anasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako apumzike. Kwa nini? Kwa amani, kwa maana macho yangu yameuona wokovu. Mpendwa Mchungaji Kiru, leo ni siku ya kukumbuka wote waliosubiri wakiungojea wokovu, na wewe umeisubiri siku hii kwa hamu. Kwa niaba ya dayosisi nzima na kwa niaba ya washarika wote walioko hapa ambao wanawakilisha maelfu ya washarika wa dayosisi hii, tunapenda kukupongeza kwa kufikia umri wa kustaafu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Baada ya maneno hayo kutoka kwa Askofu Benson Bagonza, Mchungaji James Kiru naye akatoa shukrani zake za dhati kwa askofu na kwa waumini wote kwa ujumla.
Mheshimiwa Baba Askofu, tangu nilipobarikiwa kutumika hadi sasa kufikia leo, ninasema dayosisi yetu imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo na kihuduma, kwa maana yaliyokuwa yawezekani na sasa yanawezekana. Naweza kusema bila woga kwamba nasigavyayana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi, kama tungelikuwa na muda na uwezo wa kuyazungumza sisi tulioanza miaka hiyo mlioisikia. Kwa kweli dayosisi yetu, napenda kupongeza Baba Askofu kwamba mambo mengi yamefanyika na mambo mengi yanaendelea kimaendeleo. Dayosisi yetu imepiga hatua kwa kubwa. Wewe na watumishi wenzako, tunasema Bwana aendeleze kazi yako. Sisi tuko nyuma yenu tukiwaombea pale mtakapohitaji msaada wetu wa kihistoria pamoja na mengine machache tunayoweza. Nikiungana na wastaafu wengine, niko tayari pale mtakapoweza na kuiombea dayosisi yangu ya Karagwe. Dayosisi yangu ya Karagwe ambayo siwezi kuisahau, nikijua kwa asilimia 95 baraka nilizo nazo ni kutokana ndani ya kanisa. Kwa hiyo siwezi kusahau katika dayosisi yangu ya Karagwe pendwa niliyoitumikia, baraka nyingi na amani na vitu vyote nilivyo navyo nimevipata kutokana na baraka ya kanisa, kama vile ardhi pamoja na vitu vingine, na nimeoa, nimeisha kuwa mwajiriwa wa Karagwe Diocese. Kwa hiyo siwezi kuibeza wala kuisahau kazi ya kanisa na shughuli nyingine za ndani na nje nilizoweza kuzipata na fursa mbalimbali. Nasema Mungu akubariki sana kwa niaba ya Dayosisi ya Karagwe. Nakiri mimi ni binadamu katika miaka 40 ya utumishi wangu, si kwamba yote yamekuwa mema. Ubinadamu unaingia. Naomba pale ambapo sikupendeza wala ukupendeza katika utumishi wangu, niombe msamaha, kwa sababu roho iradhi, mwili ni dhaifu.
Dhaifu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, mimi sina la ziada la kukueleza. Ninatamani tuambatane kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika mwaka huu unaoisha, mwaka wa 2023. Ni kuombe mwaka 2024 basi tuuanze wote, mimi na wewe. Lakini katika kutuunga mkono, unaweza kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tunaziweka. Ni sadaka ndogo tu ambayo unaweza kujitoa kwa ajili ya kumtolea Mungu, lakini kwa ajili ya kujitoa wewe mwenyewe pia. Sisi tupo kwa ajili ya kukuhabarisha kila kinachoendelea katika Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nikutakie mwaka mpya mwema wa 2024. Mwaka unaitwa Bandizaho, yaani anzia hapo hapo ulipo, wala usiangalie nyuma. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.